Taarifa, Tanzania moto unawaka. Tanzania wametoka kuchoma bunge, bunge linawaka moto. Spika wa bunge pia nyumba yake imechomwa moto. Diamond na mke wake na familia yake wamekimbilia Mombasa. Na kuambia Mama Samia amejificha mafichoni. Unasikia, nakupa taarifa ukiwa hapo hapo.
Unajua mambo ya baiskeli.
Nakwambia nyumba zinawaka moto. Yaani ukikutwa kama yani wasanii wanapigwa viboko, unaambiwa hii ni siku ya tatu moto unawaka. Tanzania hakuna kulala, ni kimbikimbi mwanzo mwisho. Yaani Tanzania inanguruma, Tanzania majini yamesimama, Tanzania maombi na mapadri mashehe wote wametoroka. Yaani ni kubaya. Yaani hakuna msalia mtume wala mtu wa dhana, hakuna cha haleluya wala mama Maria. Yaani ni kimbikimbi mpaka dunia inasimama. Na kuambia Watanzania juu, Watanzania twende nalo mpaka kieleweke. Tuhakikishe Mama Samia amerudi nyumbani Omani, huku akipikia uji wa Arabu wa Dubai.
Hata wale waliovuka mipaka na kutaka kuleta vurugu ndani kwetu tuliwashughulikia na hawajathubutu kurudi tena.
Huyo ni Mama Samia Suluhu Hassan, lakini ni kama kiburi yake imezimiwa kwa main switch, kwa sababu kwa hivi sasa fununu zinasema ya kwamba ameanza kuongea ama kuna mikutano ya kuongea na rais wetu wa Kenya, rais wa Uganda, ili kuweza kusaidiwa. Ni usaidizi mgani huyu anahitaji? Before niongelee kuhusu usaidizi, wale watu wanasema ati waliwafukuza na wakurudi, ndio hawa Wakenya wakiingia Tanzania ama wakiwa Tanzania, ndio hawa. Ebu angalie hata Martha Karua, by the way, hata kama alifukuzwa na hata kama hakufika kule, ameshachangia pakubwa sana kualert international community kuhusu yale ambayo yanaendelea kule Tanzania. Watch this video.
No elections are happening in Tanzania tomorrow, as all international media companies have been barred.
Wao tuliwaona kule walienda kunajisi mpaka bunge lao, nchi gani ile? Eti alafu mtu anakuambia tukasome kwao, tukasome nini? Kipi tukasome?
Haya, Mheshimiwa
Sisi hatuna cha kusoma kwa Wakenya isipokuwa Wakenya watoke kule waje wajifunze kwetu, waje watalii kwenye nchi yetu waone, wafundishe namna siasa inavyofanywa.
Mariam, asante.
Ni kiburi tu na maneno tu ya hapa na pale, hawezi soma chochote kutoka Kenya. Wapi? Kwa hivi sasa rais wao anauliza msaada kutoka kwa rais wetu William Samoei Ruto na rais wa Uganda Museveni. Lakini hapo mi nakuja nikisema ya kwamba how can a sick person ask assistance from a patient? Yaani unauliza msaada ukiwa mtu mgonjwa kwa mwenzako ambaye ni mgonjwa. All in all, mimi nikiulizwa kwa maoni yangu, Samia Suluhu ameshajitangaza kuwa yeye ni rais. Yes, of course, magazeti zimeanza kuchapisha polepole baada ya kuzimwa kwa mitandao. Hakuna kitu kingine ya maana ambayo ilikuwa inaenda, lakini hizi maandamano zinazidi kuharibu mambo, na the more watazidi kukaa bila kuongelea maneno ama yeye mwenyewe bila kujiuzuru, Tanzania itaenda bado kuzima ama kuingia ndani ya shimo, na pahali ambapo hataweza kujitoa. Hawako mbele sana kiekonomi na wameshaanza kuharibu mambo zao. Viwanja za ndege walishazivamia, wameshachoma nyumba ya spika wao, so hatujui leo wanaenda wapi. All in all, mimi nikiulizwa, I'm very sure huu mkutano ambao ameomba wa usaidizi kati ya marais wawili wa Tanzania na wa Kenya ni 100% ni mazungumzo, jinsi ambavyo watakaa chini ya meza na kuweza kutafuta serikali ya mkate nusu. Mama Suluhu haendi kutawala ile nchi tena akiwa peke yake. Hiyo ni jambo la kwanza. La pili, yes of course, anaweza ambiwa akae pale asing'atuke, na hiyo naona ikitoka kwa Museveni. Museveni anaweza mwambia kuna nusu mkate, kaa kidete, ng'ang'ana, chapa watu wiki mbili tatu, mambo maybe yanaweza kuwa shwari upande wake, watu wakichoka. Lakini point number 3, inaweza kuwa ni ile ajiuzuru. Yeah, anaweza jiuzuru tu, aseme tu ametosha mabilioni ambazo ameweza kuiba katika ile nchi.
Aende nayo sehemu za Kiarabu na aweze kujienjoy maisha yake. Awachie wa Tanzania nchi yao wajichagulie viongozi ambao wao wenyewe wanataka. So hayo tu ni mambo matatu ambayo mimi na expect from today. Tuweze kuona jinsi ambavyo Tanzania itaenda ama inaelekea. Tutaona Tundu Lissu akiweza kuachiliwa huru kabisa na kuwekwa katika meza, kuweza kutafuta mawaidha ya kuweza kukaa pamoja. Sijui kama wataweza kuanguka kwa sababu hiyo kitu tumeiona Kenya. Kenya walichapana mpaka mawiki, wiki mbili tatu. So they still have time, bado wako na time ya kupigana kidogo hapa na pale, lakini international community wanaangalia Ruto haezi taka hiyo kitu iende hiyo direction. So I'm very sure Ruto ni stakeholder mkubwa zaidi ambaye ata make sure hii kitu either ni mkate nusu ama huyo mama ametoka, na najua 100% watazungumzia kuhusu mkate nusu. Ako katika ile spirit Ruto, ile spirit ya broad based government, in the spirit of kufanya kazi pamoja. Ataambia mama tulia, kiti uko nayo, patie huyu mjamaa prime minister na hizo maneno ziweze kuendelea. Itakuwa ni kwa mara ya kwanza Tanzania kuingia katika mtego kama huo, mtego ambao hawatawahi jitoa. Na hiyo ndio ujinga ambao tuko nao Kenya, ya kwamba hakuna serikali ambayo inakubali kutawala peke yake. Opposition wanakataa kwa njia moja wala ile nyingine. Mpaka ile siku tutaweza kukua na serikali moja itatusaidia sana. Opposition ikuwe strong nayo serikali iweze kutuongoza. Lakini mambo ya kila saa tuna elect mtu alafu mwingine anaingia na mlango ya kando ama mlango ya mwisho ya nyuma, haisaidii Kenya. Tunakosa wale ambao wangeweza kututetea. Opposition inakuwa weak bila baba katika opposition. Opposition yenye tuko nayo wasiposhikana, it's very very weak. Haya tu ni maoni yangu nikiwa Mkenya wa kawaida. Kama uko na maoni mengine tofauti na haya, please na kuomba uweze kusubscribe na I can share, ili napoenda kuwekea video kama hizi za kisiasa unakuwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia mzima bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini. Mwisho isha alles Gute, auf Wiedersehen, bis zum nächsten Mal. Ciao ciao.
Sana. Lakini pili, jeshi la wananchi nawapenda, ndio maana leo mnaona wakuu wetu wa vikosi wako hapa, ni kutokana na kupata taarifa, nidhamu, mafunzo mlionayo, uwajibikaji na utiifu, hauna mashaka. Hawa wana majukumu makubwa sana. Kalindeni heshima ya jeshi la wananchi, kalindeni heshima ya kiapo mlichokula, kalindeni heshima ya wilaya, kalindeni heshima ya Mheshimiwa Rais. Simameni na Mheshimiwa Rais masaa 24. Msikubali wala kuridhia kuona mtu yeyote anamvunjia heshima Mheshimiwa Amiri Jeshi Mkuu. Nawatakia maisha mema, tunawapenda sana. Jioni mtapata utaratibu, kuna sherehe kubwa na nzuri imeandaliwa, mtasherehekea usiku kucha, mtakula bata kuondoa uchovu ulioandaliwa. Baada ya hapo mtapewa maelekezo.
Jamani, atakaye kufa wa mwisho tunaomba aje na simu zetu. Nasikia mbinguni kuna wifi ya bure.
Tutaenda maandamano, wengine wanaanza asubuhi.
Sitaki ifike siku moja niumie kwamba nilifanya makosa.
Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share inapoenda kuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini.